Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Qur'an utakutana na aya nyingi zinazothibitisha kuwa miundombinu yote ya ulimwengu hii iliyopo na itakayokuja itaharibiwa. Ipo siku miundombinu hiyo itaharibika yote, kwa uzito wote uliopo katika miundombinu hiyo. Analithibitisha hili Mwenyezi Mungu katika moja ya aya zilizopo katika Suratul Hajj. Anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, inna zalzalata as-sa'ati shay'un adhim, hakika mtikisiko wa siku ya kiyama ama mtikisiko wa kiyama ni jambo kubwa sana. Wanachuoni wakatafsiri mtikisiko huo utakuwa ni maalum kwa ajili ya kusambaratisha kila kitu kilichomo katika dunia. Kawaida mwanadamu huwa akitengeneza mambo yake hujiamini katika kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuata akasema, kuonyesha kwamba hiyo siku si kawaida, akasema yauma tarawunaha, siku watakapoiona ama siku mtakapoiona nyinyi, siku hiyo itakapokuwa kama pata bahati ukawepo, yatakotokea mambo makubwa. Katika moja itakayotokea, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mama mnyonyeshaji atamsahau mtoto anayemnyonyesha. Mwenyezi Mungu hapa anatuletea mfano huu kwamba hebu fikiri mama anavyokuwa makini na mtoto wake, halafu kwa mtikisiko wa kiyama utakavyotokea, mama atamsahau mtoto wake ni yupi anayemnyonyesha. Lakini isitoshe, watadhu kullu dhatin hamlin hamlaha, kila mtu ama kila mama alikuwa mjamzito atazaa bila ya muda wake. Kama kuna ujauzito umefunga hata wa siku mbili, utaharibika. Watara nnasa sukara, na utawaona watu wamelewa, wama hum bisukara, na wala hawakulewa. Walakina adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kali tu. Nenda katika Suratul Qari'ah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaihadithia tena siku hii, akasema yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku hiyo ya kiyama watakuwa watu kama panzi waliotawanywa. Wafasiri wa Qur'ani wametafsiri alfarash kwa Kiarabu ni moja katika hatua ya kipepeo, ndiyo anaitwa farash. Wenyewe wanaeleza alfarash ni katika hatua ambayo yule kipepeo ama panzi hana mbawa hata moja, yani mithili alivyo kama alivyokuwa funza tu. Sasa hebu piga picha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba mwanadamu kipindi hicho, kama vile sura nzuri, tafsiri nzuri, utasema atakuwa hajiwezi kufanya chochote kama amepata pozo katika mwili wake mzima. Ndio maana yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, kwa sababu huyo farashi anakuwa kama funza kiasi cha kwamba hata ukimsukuma utakuta anajikunja tu kuonyesha hana uwezo wowote wa kufanya chochote.
Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na hii milima mizito tunaiona sisi kuivunja ni kazi kwetu, itakuwa kama pamba iliyopurwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtaalamu wa kusema akasema kal ihni almanfush. Almanfush ni pamba iliyopurwa halafu ikachambuliwa kwa mkono, kiasi cha kwamba yani itakuwa imechanguliwa kiasi kikubwa sana. Hebu piga picha, milima iliyokuwa mikubwa itakuwa katika hali hiyo. Vipi wewe utakuwa katika hali gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaihadithia tena kwa uzito siku hiyo, anasema katika Suratul Ma'arij anzia aya ya 8 mpaka 18. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma takunu as-sama'u kalmuhl, hizi mbingu tunazoziona zitakuwa kama madini yaliyoyeyushwa, yani kama ni maji maji tu, si chochote si lolote. Watakunu aljibalu kal'ihn, na milima itakuwa kama pamba. Kipindi hiko wala yasalu hamimun hamima yubassarunahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia, atawakutanisha jamaa, ndugu na jamaa waonane, lakini hakuna hata mmoja anaweza kumuuliza mwenzake hali yako ikoje. Ni kuonyesha kipindi hicho kitakuwa ni kipindi kigumu sana. Yawaddu almujrim, mtu muovu kipindi hicho atatamani, lau yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani, atatamani kama anaye mtoto anammiliki, anaweza kumsikiliza ama anaweza kumwamrisha chochote, basi amtoe fidia. Wa sahibatihi wa akhihi, kama mkewe anamsikiliza basi amtoe fidia vile vile na ndugu yake. Wa fasilatihi allati tuwihi, na wale watu wale wanaomzunguka kama wao yeye wanamsikiliza basi awatoe wote kama ni fidia. Wa man fil ardi jami'an, na kama inawezekana anamiliki watu wote waliokuwepo katika ulimwengu basi awatoe fidia siku hiyo. Thumma yunji, ili yeye aokoke tu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wa kheri na siku hiyo ya kheri kwetu sisi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waji'a yawma'idhin bijahannam يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani katika Suratul Fajr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanaeleza hii neno wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, anaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba watu watakapofufuliwa wote wataambiwa wakae kwenye mistari, na malaika watakuja kuinyoosha mistari hiyo, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakayesimamia jambo hilo. Halafu Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, nendeni katika kundi lile ama katika wale watu, katika watu wale, nileteni watu wanaoingia peponi. Malaika watamuuliza, ya Rab, Tutoe kwa njia gani hao watu wa peponi tuwalete huku? Atasema katika kila watu 1000 niletee mmoja ndio mtu wa peponi. Katika kila kundi la watu 1000 basi 999 wote watakwenda motoni. Swali la msingi, mimi na wewe, umo katika wale 1000 kuwa wewe ndio mmoja? Ni kuonyesha kwamba siku hii sio siku ya kuitania. Nini cha kufanya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa anajua ipo siku hii na ni siku ngumu sana, Mtume akatufundisha kitu. Akasema kalimatan habibatani ila arrahman, maneno mawili yanayopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno mawili anayoyapenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena maneno hayo thaqilatani fil mizan, ni mazito katika mizani. Yani yanafanya ile mizani yako iwe nzito, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radhiya, mtu ambaye mizani yake ikipimwa ikionekana nzito ya kheri, basi ataishi maisha yenye kuridhiwa, maisha mazuri. Na yule ambaye akipimwa ataonekana mizani yake nyepesi, ataingizwa katika moto wa Jahannam. Sasa Mtume Muhammad anatueleza, anatufundisha kitu, kalimatan habibatan ila Rahman, yapo maneno mawili tukiyatumia maneno hayo anayapenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena maneno hayo thaqilatani fil mizan, ukiyaweka katika mizani ya siku ya Kiyama ni mazito mno, yanatia uzito katika ile mizani. Halafu akamalizia Mtume akasema, baada ya kusema thaqilatani fil mizan, kwanza khafifatani fil lisan, ila ala lisan, ni maneno mepesi sana katika ulimi kuyataja, lakini ni mazito katika mizani. Akasema si mengine ni kusema subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Kila mmoja wetu aelewe, yapo maneno mawili tu ukiyatumia yatafanya siku ya Kiyama na uzito wake utakuwa ni mwepesi kwako. Shika maneno haya, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Usiache kusema maneno haya kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekupa nafasi kubwa utumie maneno haya ili uweze kuishi salama. Kalimatan habibatan, maneno mawili anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena maneno hayo khafifatani ala lisan, ni mepesi katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizan, ni mazito kwenye mizani. Si mengine subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Kila wakati tembea na maneno haya, uwe una udhu una udhu, sema subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufanya dhikri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khasatan amiril mu'minin Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma arda an ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.